Kwenye jaribu lako, kwenye jaribu lako mwanamke, kwenye jaribu lako mwanamume, kwenye jaribu lako binti, kwenye jaribu lako mvulana, katika jina la Yesu lazima Mungu akutoe. Ipo nguvu ya Mungu ya kukutoa. Ipo mamlaka ya Jehova ya kukuondoa. Na Mungu tunayemwabudu hajawahi kushindwa na majaribu yako ya sampuli mbalimbali, na yanakujia kama ulivyo. Kama we ni mwimbaji unapata majaribu ya uimbaji. Kama we ni kiongozi unapata majaribu ya uongozi. Kama we ni shemasi unapata majaribu ya ushemasi. Kama we ni mzee wa kanisa unapata majaribu ya uzee wa kanisa. Kama we ni tajiri unapata majaribu ya utajiri. Maskini wote wanakukimbilia, wanakukopa, wanakuazima, nitarudisha, hawarudishi. Kama we ni mchungaji unapata majaribu ya kichungaji. Kama wewe ni fundi mitambo unapata majaribu ya fundi mitambo. Unaambiwa na waimbaji ongeza, lakini name kinasema usiongeze. Hilo ndio jaribu lako. Haleluya! Kila mwanadamu ana majaribu. Kila aliye na mwili huu ana majaribu. Lakini katika kila jaribu Bwana anasema ataweka atokea. Katika jina la Yesu, wewe mwenye majaribu uone mlango wa kutokea. Uone mlango wa kutokea. Kuna Christmas moja nilikuwa mdogo, nadhani nilikuwa darasa la tatu, la pili, nikiwa kule kijijini. Wakati tuko kwenye ile nyumba Christmas, wazazi wetu wote wanaenda kwenye ibada usiku, na sisi watoto tunazuiliwa majumbani. Na nyumba yetu ilikuwa ya manyasi, na ndani ya ukoo wa mama yangu alikuwepo mtu aliyekuwa kichaa. Tukiwa mimi na watoto wengine tunapiga stori kule jikoni, huku tunaota moto, tukasikia nyumba inasema ta, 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 ta. Na milango ya wakati ule unachomeka nguzo, upande una nguzo, upande wafu unapanga miti mpaka juu. Moto ukaenea, si nyasi zile za vijijini tunazijua. Moto ukaenea mpaka tulipogundua kwamba nyumba inaungua, nyumba imeshateketea. Bahati nzuri leo msingeniona, katika watoto tuliokuwemo mle alikuwepo kaka moja wa darasa la 5. Akapiga hesabu za kufungua mlango kwa kutoa miti tutaungua. Akawaza haraka haraka dirisha, akaenda penye ile dirisha akachomoa vile vitambaa ndani ya dirisha, akaona vinafaa kutokea. Akaanza kuturusha watoto haraka haraka, tukadondokea nje, tukadondokea nje. Ila anamaliza mtoto wa mwisho, nyumba yote ikawa inalala chini. Hata mke wangu asingeniona. Kwa mapenzi ya Mungu nipo mpaka leo. Maanake nini? Lazima jaribu, Bwana aweke mlango wa kutokea, maana majaribu hayaji ili uangamie, yanakuja ili ufundishwe njia za Mungu na imani yako ikomae, uwe chombo kifaacho, uwe chombo cha kufundisha wengine. Yesu anamwambia Petro, nimekuokoa wewe ili uwasaidie na wengine. Na Petro alikuwa ni nguzo katika mitume.
Lazima katika kila kundi awepo mtu nguzo. Hata pa kanisa wapo waumini nguzo. Kama umepewa neema ya kuwa mshirika nguzo, hongera sana. Na wache kulalamika, maana nguzo inabeba makenchi, nguzo inabeba mabati, lakini inastahimili na jengo linasimama imara. Na wewe stahimili katika huduma yako, maana umekuwa nguzo kwa wamama, nguzo CGM, nguzo kwa wanakwaya, nguzo kwenye praise team. Unapata hayo yote kwa sababu wewe ni nguzo. Na Petro aliyashinda mpaka kifo chake. Alikubali, alikataa asisulubiwe kama Yesu, bali asulubiwe miguu juu na kichwa chini. Nasema na wewe sawa sawa. Kama kuna mlango wa kutokea, Bwana ataweka dirisha la kutokea, na kama hakuna dirisha ataweka paa, tundu la kutokea, na kutoka lazima utoke. Mwanamke, kutoka kwenye jaribu lazima utoke. Mwanaume, kutoka kwenye jaribu lazima utoke. Binti, kutoka kwenye jaribu lazima utoke, lazima utoke, lazima utoke, maana Mungu anakupenda. Maana yalitendeka hayo kwa Yusufu, naye akatoka alipotiwa gerezani. Mungu akasababisha ndoto kwa wafungwa wenzake. Kumbe ndoto zile zilikuwa za kumtoa Yusufu, na mwisho wale hawakumtoa. Maana mojawapo alipotafasiriwa aliambiwa na Yusufu, nikumbuke kwa Farao. Hakumkumbuka. Wengi nawaombea, wanapata ujiko, wanapata ajira, wanapata uchumi. Nasema jamani, mnikumbuke. Hawanikumbuki. Haleluya. Nami sishangai, maana hata Yusufu alitumika kwa kutafasiri ndoto. Aliagiza kwa yule mnyweshaji, ukienda kwa Farao nisemee mema. Lakini aliporudi kwa Farao hakumsemea mema. Mungu ikabidi amtetee Yusufu, akamfanya Farao mwenyewe aote ndoto ngumu. Mwisho yule mtu akasema kuna kijana gerezani, na tubu, maana sikukuambia mapema. Huyu anaweza kutafasiri ndoto yako. Kumbe ilikuwa ni mlango wa kumtoa Yusufu gerezani. Kwa ajili ya Yesu lazima utoke. Kwa ajili ya Yesu lazima utoke. Kwenye jaribu lako lazima utoke. Katika jina la Yesu lazima utoke. Pamoja na hilo jaribu lazima utoke. Hebu paza sauti, lazima nitoke. Vile vile ilitokea kwa Daniel, akakamatwa kwa kusingiziwa, akatupwa kwenye tundu la simba, wakidhani wamemaliza maadui zake wakuu wa wilaya zingine, maana wilaya yake ilifanikiwa kuliko wilaya zingine. Kwa hiyo wivu wao kumchongea kwa mfalme. Lakini Mungu hakuona hatia kwa Daniel, walimtupa kwenye simba wenye njaa. Haleluya! Mungu akatuma malaika akafunga makanwa ya simba. Wakipanua domo halipanuki, wakipanua domo wanabaki. Alilala na pambio za simba, alilala na imbiwa na simba, hawawezi kumtafuna. Na mfalme akanyimwa usingizi. Mtoe mtumishi wangu. Bwana akiwa upande wako, nani aliye juu yako? Kama we ni mtumishi wa Mungu lazima utoke. Haleluya. Majaribu mengine yanakuja kama moto, utatoka. Yanakuja kama wanyama wakali, utatoka. Yanakuja kama maji ya bahari ya kukuangamiza, utatoka. Yanakuja kama waumini wapate wanalinyanyasa jina lako mpaka kwenye ibada hii unajisikia hata kuabudu vibaya, utatoka. Vumilia tu, Bwana akiwa upande wako, nani atakaye kuwa juu yako? Aliye juu yako Ni Bwana Mungu wa majeshi, yeye atakutetea, yeye atakupigania. Yona kamezwa na samaki mkubwa. Bado Mungu alimfanya samaki mkubwa kwamba nimekula chakula kibaya, akaogelea mpaka nchi kavu. Kumbe anamtapika Yona. Hafi mtu hapa katika jina la Yesu. Hata mauti itakutapika, hata kaburi litakutapika. Wakamkamata Petro wakati wa Herode, wakamsweka gerezani. Analindwa sawa sawa ili wakati wa Pasaka amtoe auawe. Haleluya! Hata mauti haikuwezi, hata mafreemason hawakuwezi, hata wachawi wa Patmo hawakuwezi, hata wachawi wa Kigamboni hawakuwezi. Wewe unstoppable person, wewe ni mtu usiyezuilika. Wewe ni jitu la kiroho kubwa sana. Vikirohoroho vidogo vidogo vinapondwa na kukanyagwa. Hakuna atakaye kuweza, maana Bwana amekujenga kwa madini ya mbinguni yasiyopenya risasi. Nasema na mtu hapa, hofu zako ni zako, lakini Mungu hajaogopa. Akulindaye hasinzii, akuteteaye halali usingizi. Hata komando wa FFU atalala, lakini komando wa mbinguni halali kwa ajili yako. Petro akiwa amelala katikati ya walinzi wa gereza, wanamlinda sawa sawa. Halafu kulikuwa kuna milango mingi mingi mitatu, yote ni ya chuma, na yeye amefungwa kwenye mikatale. Lakini kanisa likamwomba Mungu kwa nguvu nyingi. Malaika akashuka ndani ya gereza la Petro, manyororo yote yakamwachia, na magereza na mageti yote yakamwachia katika jina la Yesu. Akaambiwa kahubiri Injili, hakuna wa kukuzuia. Petro anatoka mbele ya yale mageti yenye walinzi wanne wanne, wamepigwa usingizi na malaika. Huyo anambaa katika jina la Yesu. Maadui zako hawatakuweza. Nasema na mtu hapa, jaribu lako Bwana atakutoa. Wangapi naamini Bwana atawatoa? Simama kwa miguu yako, na wewe utaokolewa tu katika jaribu lako, maana Bwana ni yeye yule jana, leo na hata milele. Inua mikono yako juu na uweke utosini kwako na useme maneno haya. Sema, ewe jaribu, ushindwe katika jina la Yesu. Jaribu la magonjwa, upigwe radi katika jina la Yesu. Jaribu la uchumi, uchomwe na makaa ya moto katika jina la Yesu. Teketea. Jaribu la afya, uchomwe kwa damu ya Yesu, uchomwe kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kila virus, kila gonjwa, kila tatizo, teketea. Ulipigwa tangu msalabani. Jaribu la familia, upigwe na malaika wenye panga za moto kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, anza kukemea, anza kukemea majaribu yote kwa wanao, kwa mmeo, kwa mkeo, kwenye ofisi yako, kila kona ambayo imekuwa sababisho la tabu yako, kemea kwa jina la Yesu.
Maana umepewa jina lipitalo kila jina, jina lenye moto, jina lenye panga, jina lenye mawe ya moto. Unapotamka kwa jina la Yesu, mawe 10,000 yameachiliwa yenye moto, nayo yanaenda kumpiga adui na kumshambulia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka pepo katika jina la Yesu, hama majini katika jina la Yesu. Ewe mizimu, ewe jini la kike, ewe jini la kiume, toka kwa Yesu. Roho za mizimu hama kwa Yesu. Roho za kuharibu uchaguzi upigwe radi katika Yesu. Toka kwa Yesu, toka kwa Yesu. Laana za ukoo upigwe radi kwa jina la Yesu, upigwe kwa Yesu, teketea kwa jina la Yesu. Wale malaika wenye panga za moto wakushukie kwa hasira, wale malaika wenye mawe ya barafu wakushukie. Ewe jaribu kwa mwanamke huyu kwa jina la Yesu, na upigwe mawe ya barafu katika jina la Yesu. Toka magonjwa katika jina la Yesu, toka maumivu katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea afya, pokea uzima, pokea afya, pokea uzima kwa jina la Yesu. Yesu alikuja ili uwe na uzima, kisha uwe nao tele. Mama, pokea uzima tele. Ewe mgonjwa, pokea uzima tele kwa jina la Yesu. Mifupa iponywe kwa jina la Yesu. Matumbo yaponywe, tumbo la uzazi liponywe, za watoto wa kiume na wa kike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndoa yako iponywe, uchumi wako uponywe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Muujiza huo, muujiza huo, pokea ajira kwa jina la Yesu. Pepo za kuzuia ajira na zipigwe kwa jina la Yesu. Milango na ifunguke ya ajira kwa jina la Yesu, ifunguke kwa jina la Yesu. Mlango wa kuolewa ifunguke, milango ya kuoa ifunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vilivyocheleweshwa kwa jina la Yesu na viwahi kwa jina la Yesu, na viwahi vilivyocheleweshwa. Baraka zako zilizocheleweshwa na kuzimu na wachawi na ziwaishwe na jeshi la malaika kwa jina la Yesu. Pokea miujiza yako katika jina la Yesu. Hebu tumshangilie Baba yetu wa mbinguni.